Ya Rabb, ya Allah, najwaka
Qur'ani imeelezea hili tatizo lilikuwepo hata wakati wa Mtume, baina ya Mtume na makafiri, baina ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Na aya ambazo tunazifahamu tunazisoma kila siku, Mungu anasema wa idha qila lahum la tufsidu fil ardi qalu innama nahnu muslihun, kwamba hawa bwana wakiambiwa msifanye uharibifu katika ardhi, wanasema hapana, sisi tunachokifanya tunatengeneza. Hapa kuna islahi mbili, al-ifsadu wal-islahu, kuharibu na kutengeneza. Lakini inaonesha baina ya makundi mawili, pande mbili, kila mmoja ana mafuhumu yake, kila mmoja ana dhana yake, kwa sababu hawa wanaamini kwamba wao wanachokifanya wanatengeneza, lakini Qur'ani inawaambia nyie mnaharibu. Idha qila lahum la tufsidu, kwa maana mnachokifanya ni uharibifu. Lakini wao wanasema innama nahnu muslim, sisi tunatengeneza. Sasa mafuhumu ya kuharibu na kutengeneza baina ya makundi mawili ni tofauti. Wanachokifanya kwa mtazamo wa Kiislamu ni kuharibu, kwa mtazamo wao ni kutengeneza. Kwa hivyo wametofautiana katika mafuhumu. Na Uislamu unaitia katika kutengeneza, wao wanaita katika kuharibu, lakini wanaamini kwamba wanatengeneza. Na ndio maana Qur'ani ikasema ala innahum humul mufsidun, hakika wao ndio waharibifu, walakin la yash'urun, lakini hawahisi, wanaamini fika kwamba wanatengeneza. Na hili ndio tatizo linalosibu ulimwengu leo hii, kuwepo na watu wanaoamini wanachokifanya wanatengeneza, wanachokitangaza duniani ni kutengeneza, lakini ukweli wanaharibu. Na Qur'ani ikasema katika watu waliopata hasara zaidi kuliko wengine ni wale ambao wanaamini wanachokifanya ni sawa sawa, lakini wanachokifanya si sawa sawa. Hal nunabbiukum bil akhsarina amalan, je, ni kuambieni, tukuambieni, Mungu anauliza wale waliopata hasara zaidi katika amali zao. Alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, ni wale ambao jitihada zao, amali zao katika maisha ya duniani zimepotea. Wahum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, lakini wao wanaamini kwamba wanachokifanya ni kizuri. Hapa ndipo tuliposema kwamba sasa kabla hatujaenda katika Qur'an na kutoa mifano namna ambavyo sisi tumepotoka katika zile istilahi za Qur'ani, matamshi ya Qur'ani, terminology za Qur'ani, kuzipa maana finyo au potofu. Kabla ya hapo tulisema turejee kwanza katika terminolojia zinazotumika leo duniani ambazo ukizitizama zina harufu nzuri, zina sura nzuri, zina mvuto, lakini ni kama alivyosema Imam Ali, kalimatu haqqin yuradu biha batil, yenyewe ni maneno ya haki yanavutia, lakini kilichojificha nyuma ni batil. Ndio jana tukataja dunia leo hii inazungumza kuhusu freedom, uhuru, al-hurriya, kitu kinachovutia. Unapopinga uhuru maana yake wewe si mtu mwema. Kwa hivyo neno uhuru, freedom, linavutia. Neno basic needs, mahitajio ya msingi ya binadamu, linavutia. Neno happiness, saada, faraja, linavutia. Lakini unapokuja kutizama content yake ni nini, unakuta ni fadhfadha, liko tupu, au linatumika kwa ajili ya kufanya unyonyaji kwa binadamu wengine. Yalokusudiwa ni kunyonya binadamu wengine kupitia maneno hayo. Neno development, maendeleo. Na leo hii tumemaliza Millennium Development Goals, malengo ya Millennium 8 tumemaliza, yalikuwa kuanzia mwaka 2000 mpaka 2015.
Ukiyatizama yote yana sura nzuri sana. Eradication of poverty, kuondosha umaskini, gender equality, usawa wa kijinsia, masala ya environmental sustainability, kuweka kujali mazingira ili tuweze kupata maisha mazuri yetu na ya kizazi chetu, na mengine na mengine na mengine. Lakini miaka 15 imekwisha, deadline ilikuwa mwaka jana, na watu sasa dunia imeimbiwa wimbo wa malengo ya millennium, ukaimba ukaimba mpaka muda umekwisha, hakuna hata mmoja ambalo limefikiwa. Lakini watu wamejipongeza, wakamaliza, wakaanzisha mengine 17, sustainable development, maendeleo endelevu. Kwa hiyo sasa hivi tumo katika miaka 15 mingine mpaka kufikia 2030, wimbo ni mwingine sasa wa sustainable development, na kila anayesikia anavutiwa maendeleo endelevu. Sasa hivi tunazungumzia global goals, malengo ya kimataifa ambayo nchi zote lazima zishiriki. Ukionekana unapinga, unaonekana ni wazimu. Utapingaje vitu vizuri sampuli hii? Kwa hivyo nchi zetu zote zimesaini. Yale ya 2000 nchi 189 zilisaini, na sote tunapeleka ripoti kwamba wanawake wameendelea vipi katika nchi yako, watoto wamesoma vipi. Na utaona hata tunapokuja katika shule, lengo letu ni kupeleka ripoti tu. Kwa hivyo tunahesabu miaka ya watoto tu kwamba darasa la 7 lazima mtu amalize shule ya msingi, kisha kuna miaka 4 ya sekondari O level, kuna miaka 6. Hatutizami competence, tunatizama miaka. Kisha tunapeleka ripoti kwamba asilimia kadhaa ya watoto wameweza kuingia shuleni. Tunapigiwa makofi, tumevuka kile kiwango kilichokuwa kinahitajika katika Millennium Development Goals. Tunakwenda namna hiyo.
Ya Rabb,